Kesi ya mauaji namba 36 ya mwaka 2020, kosa lililotendeka tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2016 katika eneo la Kwaga Kasulu mkoani Kigoma, likiwajumuisha watu watatu waitwao Nuru Venevasi, Seti Simon na Ezekiel Kalobezi, kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Akisoma maelezo ya kesi hiyo kabla ya kutoa hukumu, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma Athmani Matuma amesema upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Robert Magige ulikuwa na mashahidi 8 na vielelezo, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Aliki Sadiki. Ni kwamba siku ya kutekeleza mauaji hayo washtakiwa wote watatu walihusika kupanga njama na kushirikiana kuiba kifaa cha excavator kilichotajwa kwa jina la control box katika mtambo wa gari lililokuwa likiendeshwa na mmoja wa washtakiwa, na katika harakati za kuiba walinzi wengine ambao nao walitaja kujua mpango huo walikimbia na kubakia mlinzi aitwaye Richard Chija akipambana nao. Anasema baada ya mapambano hayo mlinzi huyo alipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake na kupoteza maisha baada ya damu nyingi kuvuja, kwa mujibu wa daktari aliyefanyia uchunguzi mwili huo ambaye alikuwa mmoja ya mashahidi upande wa jamhuri. Akielezea ushiriki wao katika mauaji hayo, Jaji Matuma, licha ya kwamba kielelezo kilichokamatwa kwa mshtakiwa namba 2 Seti Simon, lakini uliwezeshwa na maelezo yaliyoendana baina ya washtakiwa wawili ambao mmoja alimtaja jina na kusema kifaa hicho anacho na mwingine kueleza sehemu alipo, ambapo baada ya kufuata taratibu za upekuzi alikutwa nacho kikiwa chumbani kwa kaka yake mkoani Geita alikokuwa amekimbilia. Washtakiwa waliyakataa maelezo aliyoyatoa polisi ambayo yaliwezesha kukamatwa kwa kifaa hicho, lakini Jaji Matuma akasema maelezo hayo yana mashiko kutokana na kubeba ukweli unaoendana. Hivyo Jaji Matuma akasema mahakama hiyo imeridhishwa kuwa washtakiwa wote wana hatia na kila mmoja amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mimi ni Pendo Thomas.